Walikuwa na nini nisiende huko. Sasa nikaja huko kutokana na matatizo niliyaona ya vita ya nyumbani, vita tu, vita ya tangia siku. Nikasema hii vita ninaomba kanisani, lakini nasikia huko watu wanakwenda mpaka Wakristo. Nikasikia kwenye TV anaongelea na watu, mimi kila jambo ninaliweza, kila jambo ninaliweza. Nikasema mimi tangia siku nyingi jambo hili la kwangu tunaomba, lakini lazima lisaidiwe na huyu anayetangaza neno la Mungu. Pia anakumbuka Mungu, ana ushauri, ana maneno ya Biblia. Sikujua ni mtu ambapo kinyume na tena na Biblia. Nikasema na Biblia, kwani nikate kwenda huko embe ni kwa sababu ya kusikia maneno anayoyasema. Ndio nikaingilia kwenda huko. Watoto wananiambia mama, usiende kutangatanga. Mimi nikato sio wala nilikuja huko, nilikuja na nikafanya kazi hapo mjini mpaka saa 7. Mimi ni mjane, kuna watu wako hapo nyumbani, watoto wangu wana shida. Sasa nikasema mimi nitangoja nisaidie watoto na mimi ni mamao, acha nishughulike nipate nini kipato kidogo. Kuja basi nikaona anachelewesha, anachelewesha. Yeye anaita ni leteni nini bahasha, lete fungu la 10. Nikaanza kukasirika. Kwani ukienda kwa mtu wa Mungu anataka hela. Nikaanza sasa saa 1 nikaanza kutoka. Ndio sasa chanzo cha kuniua mimi. Nikapata jeraha kutokana na yale niliyokuwa nakimbilia, kumbe Mungu hataki.